So guys, this is Ralph Close in Kitengela. You can see that road. This is a shortcut to getting to the My son schools at Stepping Stone Schools. He's in grade 2. So alikuwaga na kafight na a boy whose mother lives inside here. I hear she is the director of revenue at Kajiado. So my son had a fight with his son and it was resolved in school. However, when the mother heard about it, she decided that my son is never going to pass in front of her gate. Ati amekuwa banned for a fight that happened in school and ended in school. It was resolved by the teachers. But the madam has said that mtoto wangu hatawahi pita hapa. Huo mama anaishi hapa, hii ni nyumba yake permanent. Mtoto wangu ako grade 2. Possibly ataenda hiyo shule hadi grade 9. Aliambiwa asiwahi pita hapa hadi afanye nini? Aombe msamaha. Remember, alikuwa ashaomba ile msamaha ya kwanza shule. Ile alikuwa ameambiwa na mwalimu, alikuwa reprimanded na akaomba msamaha. The next day guards wakapatiwa instruction ati huo mtoto asiwahi pita hapa. Na ujue asubuhi mtoto wangu anaendanga shule 6:30. Wanapitanga hapa wakiwa wengi. Guards wakapatiwa instruction ati mtoto wangu asifanye nini? Asiwahi pita hapa until aende aseme pole. Mtoto wangu akaweka bike hapa hivi kando, juu anaendanga shule na bike. Akaenda kwa hiyo nyumba akaring bell, akasema I'm here to say I'm sorry. Akaambiwa don't come and say sorry here, go to school. Haya, akachukua bike akahave kuzunguka. Sasa akazunguka that whole way that I've shown you, the long way ya kupita kama unaenda na gari. After amezunguka akaenda shule the third time, akasema pole. So this madam has not accepted that apology. First of all, the reason why a child would have to say sorry 3 times, I don't understand. But huyu madam haja accept your apology. So my son is on a forever punishment. Mtoto wa grade 2, imagine, ako on a forever punishment for a fight that happened in school and was resolved. Wadau, hebu nisaidieni. Nasikia yeye ni ati wale hawaguswangi. She's the chair lady of this court. Nimejaribu kuongelesha hawa watu wa hii court waseme, hata wanajaribu kunisaidia, kila mtu amesema they can't override her. She's the chair lady of the court. Nimejaribu kucontact chief, nimeenda hadi shule. Like this thing is so outrageous. Nimeenda shule nikajaribu kufind the cause of the fight. It was something very small. In fact, I would even ask for the school to show me the CCTV cameras, but they've said their hands are tied. It happened in school, it was resolved. Now when it's come out to the street, they don't know what they can do about it. Okay, sawa, their hands are tied. But nimeenda hata nimeongelesha chief akuje aangalie, kwa sababu they are claiming, first of all, this is not a public road. This is not a private road. It's a public road because it's connecting to another road there. It's a shortcut to the school. So mtoto wangu amewekwa on punishment, aendange round kama gari forever. Ndio alearn lesson gani? Guys, I'm going to make my status shareable. Share it with as many people as you can. Let people know and let us be told so that we can understand. Sisi wanyonge haki yetu inapatikana aje, unaona? Kama mtu anaweza chokozana na mtoto wa mdosi shule, so sisi what do we do? However, I'm waiting. Chief alisema tafuta time akuje hapa, but meanwhile, huyu madam sijui director revenue Kajiado, nisaidieni tu ku share because this is injustice. Mtoto wa grade 2 leo nimemleta hapa tukafukuzwa. Yaani mtu hii anafika hapa anazuiliwa ni kama yeye ni criminal. Tumefukuzwa na tukafukuzwa na tukafukuzwa. Sasa sijui tunafaa tuseme pole inatoshana aje. So I'm going to make my status shareable. Please share it as I still continue pursuing justice. Yeah, let Kinda pass. Let other children pass. Yeah, because this ni kupeleka things too far. Thank you. Oh yeah, another thing that I forgot to say was, by the way, this has happened now for a week. Another thing that I forgot to mention in that video is that these guards have been told they will be fired. They will be fired and their contract will be terminated if they allow my son, wa grade 2, apite. Yeah, so I just wanted to put that update as well.